Ya kupeleka Kasongo nyumbani. Ametuhangaisha, si ndio? Sisi ndio tulimchagua, akatugeuka, akaharibu kila kitu, akaharibu biashara, matibabu, akaleta shida Kenya. Kasongo aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Harambee! Harambee! Na tunasema Kasongo akienda aende na wale ambayo wamesumbua watu ya Nairobi. Huyu Sakaja amehangaisha watu ya Kanairo, si ndio? Huyu Sakaja ni one term, si one term? Sakaja ni one term, si one term? Sakaja aende. Sisi tulikuwa tumeagana, tulikuwa pale wiki 2 kwa sababu ya vile polisi walivamia kanisa Othaya kupiga wamama na watoto, vile Kasongo aliua watoto huko Kiambaa Church, akachoma watoto na wamama 2007. Amerudia hiyo leo kusikia tunakuja, akatoroka. Usikutane na hao watu. Sisi tumemwambia Inspector General Police siku ya Ijumaa 100,000 ndio ujibu hiyo maswali. Kuja Jogoo House saa 2 ndio huyu Inspector General atujibu kwa nini polisi wanavamia, kwa nini wanaumiza akina mama, kwa nini wanaumiza watoto. Huyu Kasongo ile tabia ya kuua mama na watoto kanisani hajawacha, na sisi tunataka tuseme tutamobilize wa Kenya mpaka huyu Kipchumba Murkomen atoke kazini aende nyumbani. Harambee! Hata jana pale Kitengela Murkomen ametuma askari kupiga Sifuna na Babu Owino kwa sababu ODM imesambaratika. Unajua huyu Kasongo alikuwa amenunua ODM, akanunua kwa watu watatu. Huyu mzee anaitwa Oburu Odinga na Junet Mohamed na huyu Gladys Wanga, lakini ODM ile ya baba yote ikabaki na Sifuna na Babu Owino. Mimi nataka watu ya Kanairo, Kanairo mumeamua, watu ya Nairobi mumeamua, mtaamuka tufukuze Kasongo aende nyumbani. Ametuumiza, ameharibu biashara. Wangapi wanasema ataamuka mapema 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 mapema? Pia hapa jijini tumeshikana na huyu kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka na huyu Eugene Wamalwa, tutakubaliana tuweke kura zetu zote kikapu moja, Sakaja aende nyumbani, tulete gavana wa kusaidia watu ya jiji la Nairobi. Harambee! Harambee! Nairobi mmeamua ama mtarudi nyuma? Mtarudi nyuma? Na sisi tunataka kuhakikishia nyinyi, sisi katika upinzani tumekubaliana. Mimi Riggy G, huyu Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, Martha Karua, Justin Muturi, Mithika Linturi, tutatoa candidate moja wa kupambana na Kasongo. Wangapi wanasema tutoe mtu mmoja akung'ana na Kasongo? Mtu mmoja, mtu. Huyu Kasongo tukiunganisha wale watu hawataki yeye, hii ODM yote imeenda, iko one term. Sisi yote tuko one term. Tunataka tupige kura 90%, Kasongo asifikishe 10% katika uchaguzi ujao. Na kwa sababu yeye ni mtu ya vita, ndio asilete vita Kenya akishindwa. Tunataka tumshinde na 90%, ndio hata aone haya ya kwenda kotini. Tumekubaliana? Nairobi mumeamua? Mumechukua kura? Gen Z mpo? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema Gen Z wapigwe risasi kwa mguu? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Wangapi wanasema mwizi aende nyumbani, mwizi aende nyumbani? Harambee! Harambee! Mimi naomba nyinyi, unajua mimi na wafuasi wangu hapa Kanairo tulienda hasara, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine.
Kufika mtoni tukaambiwa tushuke, tukawachwa kwa mto. Sasa wananchi wakaniambia, tengeneza gari letu la kutafuta serikali na kukinga mambo yetu. Ndio mimi nikaunda chama chetu, chama cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Hapa DCP tutashikana na Wiper, tushikane na PLP, tushikane na DAP-K, alafu tutasikizana hizi viti yote. Kasongo hatapata kiti moja hapa Nairobi, hata moja. Na mimi nataka kuambia wale wabunge wa ODM, huyu Aladwa wa Makadara, huyu Oluoch wa Mathare, yule Mut Kajwang wa Ruaraka, yule Jalash wa Lang'ata, Kasongo hana kura yoyote Nairobi, hana kura yoyote Nairobi. Nyinyi mkijipanga na Kasongo, mkitafuta pesa kidogo ya kukula, mtaenda nyumbani asubuhi na mapema. Hii viti yote 17 ya Nairobi, kiti ya gavana, kiti ya senate, kiti ya women rep, yote itaenda na United Opposition. Hakuna kitu UDA watapata hapa jijini Nairobi. Harambee! Harambee! Kanairo mtajitokeza, mtatunga mkono. Mnapenda Kalonzo Musyoka? Mnapenda yeye? Wacha tumkaribishe Stephen Kalonzo Musyoka.